Yes bana, story kubwa ambayo imezuka kupitia mitandao ya kijamii saa hii ni kuhusiana na zile ataki ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuelekezwa kwa msanii Diamond Platnumz, na hii inatoka kule nchini Nigeria baada ya blogs mbalimbali kutoka kule nchini Nigeria kuendelea kuripoti kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuiga idea kutoka kwa wasanii wa Nigeria. Na hii hapa ameleta mezani ngoma ya Commando ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na Gina Kowarawara. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Commando, ambapo Diamond Platnumz amepata bless ya kuweka verse zake kupitia ngoma hii hapa. Sasa blog nyingi za kule nchini Nigeria zimeleta ngoma hii hapa Commando na kuzilinganisha na ngoma ya Asake featuring Olamide. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Amapiano, Amapiano the big vibe, Amapiano. So blogs nyingi za kule Nigeria zikidai kwamba Commando verse Diamond Platnumz alivyopita, lakini pia way ambavyo ameflow ni amepita na zile melody kutoka kupitia ngoma ya Asake Music featuring Olamide. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Amapiano the big vibe, Amapiano. So ni kama vile blogs nyingi kutoka kule nchini Nigeria wameendelea kumwataki msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameingia kupitia trending kupitia mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni, na trending zake zinatoka kule nchini Nigeria baada ya blogs mbalimbali kuendelea kumripoti. Tunafahamu kipindi Enjoy ya msanii Diamond Platnumz inatoka, tuliona story kama hizi zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii kwamba wamesample ngoma ya Spyro featuring Tiwa Savage, ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Your Guy, ambapo watu wengi walikuja kuataki kwamba Diamond Platnumz waliiga some idea kutoka kwenye ngoma ile pale. Lakini haikuishia hapo, tunafahamu pia wakati inatoka Yataniua kupitia Kan EP ya msanii Mbosso, tunafahamu maneno kama yaliweza kutoka kwamba Diamond Platnumz ameiga idea kutoka kwenye ngoma ya Asake Music ile Mapenzi Yataniua. So watu wengi walikuwa na doubt kutokea kitaa hiyo hapo, na ikapelekea video ya ngoma ile pale kushushwa kupitia mtandao wa YouTube wa Mbosso, lakini end of the time ngoma ikarudi kama kawaida kupitia mtandao wa YouTube. Sasa imekuwa ni kawaida kwa Diamond Platnumz, blogs za Nigeria kumwataki kuhusiana na yeye kucopy idea, lakini tumemwona Diamond Platnumz bado akiendelea kufanya zile mbanga. Je, wewe ambao umezisikiliza ngoma hizi hapa, Commando kwa upande wa kina Diamond Platnumz, lakini na ile Amapiano kwa upande wa Asake, je, unahisi kuna namna Diamond Platnumz ameiga idea kutoka kwenye ngoma ile pale, ama wewe unaona vipi? Sijui unanielewa, drop your comment, then nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Lakini kuna shikaji anaenda mbali zaidi na kutuambia kwamba ni kama vile Diamond Platnumz ameipenda lifestyle ya Asake, that's why tunamwona Diamond Platnumz pia kupitia muonekano wake ni kama vile anataka kufanania na Asake Ozewe kutokea kule nchini Nigeria. Kwani kuiga ni kubaya eh? Kwani kuiga ni mbaya eh? Kama sio mbaya fresh, mtu unaweza ukaiga vitu vizuri then ukaboresha kwa upande mwingine tena, afu ikatoka kitu kizuri hivi. That's why Asake hujamuona popote akianza kulalamika kuhusiana na yeye kukopiwa na msanii Diamond Platnumz. Yo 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 yo, ebana Jackson Jambele Babizman na kumeka safi kabisa.